Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani leo anakuletea habari ya jicho la tatu na faida yake na hasara yake kuhusu jicho la tatu. Lakini hasara yake ni pale ambapo utakuwa unaleta mchezo, hauko serious ya kufungua jicho la tatu. Jicho la tatu kama unaiona hiyo movie hapo, kicho kipande tu cha movie kidogo, hilo ndio jicho la tatu. Unatakiwa kukaa katika mkao huo hapo, unatakiwa kuwa peke yako, unatakiwa kufumba macho, unatakiwa kuwaza kila ambacho unataka kukiona ili uweze kufungua jicho la tatu. Jicho la tatu ni sawa na mtu ambaye alipoteza kumbukumbu, kwa hiyo anafanyiwa vile vitu ambavyo vitaweza kumrudisha kumbukumbu. Kwa hiyo jicho la tatu ili uweze kulifungua, basi unatakiwa kuwaza kitu ambacho unataka kukiwaza na uwe na uhakika nacho kwa kilishawahi kufanyika. Na utapokuwa umefungua jicho la tatu, asilimia kubwa na tafadhali naombeni uwe, naomba huyu mtu ambaye atafanya zoezi hilo basi awe jasiri kweli na asiwe muoga, maana kama unapoiona hii kipande kidogo hapo, hicho kinachoonyesha hapo jinsi huyu alivyofungua na jinsi anavyoona hivyo viumbe vya ajabu ajabu, jinsi anavyoona vitu tofauti tofauti, hivyo jinsi ndivyo jicho la tatu linavyokuwa. Na unapokuwa umeanza kufungua jicho la tatu, basi kuna viua ambavyo ili dalili zake utaona kama viua fulani katika paji la uso, ila usiogope, hapo ndo dalili inaanza ya jicho la tatu kufunguka. Kile jinsi inavyoanza kufunguka, basi utaona vitu vya ajabu ajabu kama hiyo movie jinsi inavyoonyesha hapo, basi ndivyo itavyokuwa jinsi utavofungua jicho la tatu. Umeona jinsi inavyoonyesha, ndivyo inavyoenda. Ila mkao nao tafadhalini, naomba mkao ni mmoja, unakunja tayatu, unakaa tayatu, sawa? Mkao wa tayatu, watu wengi hawajui mkao wa tayatu ni nini, ila miguu ipishane, miguu ipishane. Wale ndugu zangu Waislamu wanaijua hii tayatu, ila ndugu zangu ambao ni Wakristo, miguu ipishane, mkao kama kula ubwabwa kwenye sherehe. Hiyo ndo jinsi ya jicho la tatu. Ila jicho la tatu unatakiwa kuwa peke yako, sehemu tulivu sana. Ya, hiyo ndo namna ya jicho la tatu. Hasara yake nilikuwa nikisema hasara yake ni pale utapokuwa umeona mauzauza mfano kama hayo ambayo unayaona hapo, lazima utaweza kuingia hofu ya uoga ili ukaanza kukimbia. Isitokee hivyo na sifikirii wewe ukafanya hivyo tafadhali. Kama mimi nilifanya jicho la tatu na nikawini, basi na hakika hata wewe jicho la tatu utafanikiwa. Ila ukitaka tu elimu zaidi, basi kutana nami Dr. Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, napatikana Dar es Salaam, Mbagala Kijichi, na kwa namba yangu hiyo hapo nitakunga katika grupu langu la WhatsApp. Ada yangu ni 35,000 kwa mwezi. Nitakufundisha mpaka unahakikisha kuwa unaweza. Jicho la tatu ukifundishwa na ukiwa uko makini unaweza. Na ukiwa katika jicho la tatu hakika hakuna anaweza kukusema na ukashinda kufahamu. Hakuna anaweza kukufanyia mabaya na ukashinda kufahamu, na unatambua lijalo, na unatambua tafsiri nani nafsi za watu zinazungumza nini, unatambua fulani ana wazo gani na fulani anataka kufanya kitu gani. Unatambua mtu anataka kutumia njia gani labda kufanikisha jambo lake. Kama ni adui, basi unakuwa tayari ushamtambua. Na wale ambao ndugu zangu mabosi ambao wanafanya kazi, kama mfanya kazi wako yeye ni mtundu kidogo, anakufanya vitu vya ajabu, basi ukifungua jicho la tatu utaonyeshwa kama unavyoonyeshwa TV au kama unavyoiona hiyo movie hapo, kuwa fulani anatoka anaenda kukuta anachukua kitu fulani. Kwa hiyo hilo ndio jicho la tatu bwana. Kwa hiyo wewe ambao utakuwa Una shida na mimi, basi nitafute kutokana na namba yangu ya hapo, alafu tutazungumza na nitakupa maelekezo zaidi ya kuhusu jicho la tatu na utafanikiwa. Watu wengi wanafanya jicho la tatu lakini hawafanikiwi kwa sababu hawako serious na kwanza ni waoga. Kichwa kinapoanza kuuma mtu anaanza kuogopa. Kichwa kinapoanza kujaa mtu anaanza kuogopa. Unapotakiwa kufanya kitu basi fanya kweli. Hakuna kile kizuri kinachokuja kiwepesi kama unavyofikiri. Hata mali nazo pia mtu lazima uhangaike ndipo upate mali au upate utajiri. Mimi sina mengi zaidi hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia katika chaneli yangu ya Tabibu Ramadhani na kubonyeza kengele hapo ili uweze kupata video nyingine ambazo ninaweza kuzituma. Na vile vile bila kusahau ninatengeneza pete zenye uwezo na nguvu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na zenye mvuto katika biashara, pete isiyokuwa na masharti ya aina yoyote yale, na pete inaendana na jicho la tatu. Bye bye. Mimi ni hayo tu, niwatakie siku njema.